فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, ni halali kumuoa au kuolewa na mtu uliyewahi kuzini naye? Naomba nipatiwe dalili juu ya jawabu. Swali jingine ni nini hukumu ya wale wanaofumaniwa wakizini halafu wakafungishwa ndoa? Jawabu: katika fatwa yake mstahiwa mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah amesema kwamba suala hili lina khilafu baina ya maulama wa umma. Jumhuri ya maulama wa umma wanaona hapana neno mtu kumuoa mwanamke aliyezini naye, lakini maulama wa madhhabi yetu ya Kiibadhi wanazuia jambo hili kwa ajili ya kuifunga njia inayopelekea katika upotofu, inayopelekea katika uovu, jambo ambalo linaitwa kwa wana usul saddu dhari'ati alfasad, yani kuziba njia inayopelekea kwenye uovu. Na rai hii ya kuharamisha ndoa kwa waliozini imepokewa kwa idadi kadhaa kati ya watangulizi wema miongoni mwa masahaba. Imepokewa kwa wanne kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radwanullahi ta'ala alaihim, nao ni Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha, na Bibi Aisha umm almu'minin radhiyallahu anha, na Al-Bara ibn Azib na Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu awaridhie. Kila mmoja katika wao imepokewa kwamba amesema, ayyuma rajulin zana bimra'atin thumma tazawwajaha fahuma zaniyani abada, mwanamume yote atakayezini na mwanamke kisha akamuoa, basi watakuwa wanazini milele. Kwa hivyo wao walikuwa wakiharamisha ndoa ya wanaokuwa wamezini. Vile vile hiyo ndiyo inayofahamika kutokana na alivyofanya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipowafarikisha bwana mmoja na mwanamke ambaye alimuoa kabla ya kumalizika idda yake na akaingia naye ndani kabla ya kumalizika idda yake. Aliwafarikisha Umar bin Khattab radhiyallahu anhu baada ya kuwapa adabu, baada ya kumpa adabu mume na mke na aliyewaozesha. Aliwafarikisha hawa walioana katika idda na akasema la yajtamiani abada, yani wasikutane tena katika ndoa milele. Hiyo imepokewa na Imam Malik na wengineo. Kwa hivyo ikiwa hivi ndivyo alivyofanya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kwa watu ambao wameoana, lakini wameoana kabla ya idda ya mwanamke kumalizika, basi kefu ikiwa watu watazini zinaa ya waziwazi, bila shaka wao watastahiki zaidi kuharamishiwa ndoa, kwa maana wasikutane tena abadan milele katika ndoa. Na hilo ndio katika kufunga mlango unaopelekea katika uovu, kwa sababu ikiwa mlango huu haukufungwa na watu wakajua kwamba wanauzini wanaweza kuoana, basi waovu watakimbilia katika mlango huu wa uovu, kwa maana watajaribu kuwashawishi wasichana, wanaume watajaribu kuwashawishi wasichana kwamba wafanye zinaa kwa kuwa wanawaahidi kwamba wataoana nao, wanaahidi kwamba watawaoa. Kwa hiyo wanatumia hiyo ahadi ya uongo kama ni chambo au kama ni mtego kwa ajili wawape matumaini hayo wasichana wakubali kufanya nao machafu. Na kwa kweli masuala kama haya ya kuhadaiwa wasichana na wanaume kwamba watawaoa wakafanya machafu, kwa kweli ni kesi nyingi zinapatikana za namna hii, na yanakuwa tena ni majuto baada ya msichana ameshapokonywa Kitu ambacho ni azizi mno kwake yeye na huyu mwanamme, kisha halafu akatupiliwa mbali. Hapo ndio panakuja majuto na yanakuwa tena hayana maana majuto wakati huo, kwa sababu heshima yake imeshapotea. Basi heshima yake tu, hata heshima ya familia yake yote inakuwa imeshapotea. Kwa ajili hiyo anasema Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah kwamba tunaona kwamba jambo hili lazima lizuiwe na mlango huu ufungwe kwa kuharamishwa ndoa ya watu ambao wamezini. Na kwa hivyo mtu ambaye akapatikana na suala hili anatakiwa atubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli, na aache kile ambacho Mwenyezi Mungu akiharamisha, atafute kilichokuwa cha halali, na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa njia ya kutoka katika hapa tatizo na kufika katika wepesi. Kwa hiyo hii ndiyo hoja ya maulama wetu, na kwa kweli kufunga njia ya kupelekea kunako uovu ni mojawapo katika dalili za kisheria. Ukisema wapi inapatikana, maulama wameitoa hii katika Qur'ani na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa panaweza kuwa pana khilafu katika namna gani kuitegemea njia hii, lakini ni njia ambayo inakubalika na wengi katika maulama, njia ya kuzuia jambo ikiwa linapelekea kunako uovu. Wameipata kutokana na Qur'ani, kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliwaambia waumini, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilm. Anawaambia waumini msiwasubu, kwa maana msiwashutumu na kuwatukana miungu wale ambao wanawaabudu pasina Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu, ili wasije na wao hawa wanaoabudu miungu mingine wakamsubu Mwenyezi Mungu kwa kuchupa mipaka bila ilmu. Yani wanapotaka kulipa kisasi wakaona na wao wamsubu Mwenyezi Mungu na kumshutumu Mwenyezi Mungu bila ya ilmu. Kwa hiyo hawa miungu isiyokuwa ya haki inaoabudiwa bila haki, bila shaka hapana neno mtu kuwasubu na kuwashutumu, lakini kwa vile hilo linapelekea hao wanaoshutumiwa miungu yao isiyo ya haki kurudisha kwa kumshutumu Mwenyezi Mungu na kumsubu Mwenyezi Mungu, waumini wamekatazwa hilo, japokuwa ni halali wale kushutumiwa na kusubiwa kwa sababu si miungu ya haki. Kwa hivyo wamekatazwa jambo lilokuwa ni halali kwa vile linapelekea katika uovu, na hiyo ndio saddu dhari'ati lfasad, yani kufunga njia inayopelekea kunako uovu. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u, enyi mlioamini msiseme ra'ina, lakini semeni undhurna. Na hiyo ni kauli ambayo alikuwa akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa hishma na kumuomba sallallahu alaihi wasallam awaangalie. Ra'ina kwa maana tuangalie na utuchunge maslaha yetu. Wandhurna, indhurna maana yake tusubirie mpaka yani tuweze kusoma na kufahamu hicho ambacho unachotufikishia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wamekatazwa wasiseme ra'ina, waseme undhurna, yani tusubirie tuweze kufahamu hayo ambayo unatufikishia kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanzo walikuwa wanasema ra'ina, na ra'ina ni neno lilokuwa halina tatizo lolote kilugha, ni neno lilokuwa la kiheshima kwa sababu linatokana na raa yurai, kwa maana kuangalia na kuzingatia hali za wale ambao unawasemesha. Ndivyo walivyokuwa wanataka kwamba raina, wanamwambia Mtume sasa tuangalie na uzingatie hali yetu ili tuweze kukufahamu yale ambayo unatufikishia. Lakini neno hili Walikuwa Mayahudi katika lugha yao wakilitumia kwa kusubiana au kushutumiana au kutukanana, na kwa hivyo kwa vile limelingana na neno ambalo wanalitumia wao katika lugha yao, basi wakapata fursa ya kwamba walitumie kumwambia Mtume kama wanavyolitumia waumini, ili katika nia zao ni kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa nia yao hiyo mbaya, Mwenyezi Mungu akawakataza waumini wasilitumie neno hili. Kwa wao lilikuwa linamaanisha matusi, ima kwa lugha yao au kwa kauli nyingine inasemekana wao wamelichukua kutokana na neno ra'in ambalo la ran au ruuna inamaanisha ushenzi au ujinga. Kwa hivyo wao wamelichukua hapa, au kulichukua katika neno raa yurai, wamelichukua katika neno ruuna ambayo faili yake inakuwa ra'in. Kwa hivyo wakalichukua hapa, wakawa wanasema wanalitumia kwa maana hii mbaya kwa ajili ya kumsubu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kauli nyingine wanasema wamelichukua kutokana na neno rai ambaye ni mchungaji. Kwa hivyo walikuwa wanalitumia kama ni jina la mchungaji, wewe ndio mchungaji wetu, mchungaji wa wanyama wetu. Kwa hivyo raina wanakusudia raina, lakini kidogo unakuwa na imezea mezele ya isitokeze ili wapate kuficha lengo lao. Kwa hivyo vyovyote itavyokuwa, la muhimu ni kwamba Mayahudi walikuwa wakilitumia neno hili kwa nia mbaya na walikuwa wanakusudia kumsubu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa hiyo waumini wakakatazwa wasilitumie, japokuwa wao ni halali na kwa vile wao makusudio yao ni mema si maovu, wanatumia neno kwa maana yake iliyokuwa sahihi, iliyokuwa haina ndani yake masaba au matusi yoyote. Pamoja na hayo, walikatazwa ili kuiziba njia hii kwa wale Mayahudi ambao wanakusudia kufikia katika uovu waliokusudia. Vile vile katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha mwenye kumuua anayemrithi kumrithi, aliposema la yarithu alqatilu amdan kana alqatlu au khata'a, au kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumuua anayemrithi basi hamrithi, harithi mwenye kuua, kwa maana mwenye kuua anayemrithi harithi ikiwa kaua kwa makusudi au kwa makosa, yani kwa kukosea, si kwa kukusudia. Kwa hivyo aliua kwa makusudi, bila shaka inafahamika wazi kwa nini akanyimwa mirathi. Lakini huyu ambaye ameua bila kukusudia, kimakosa, hakuwa na makusudio ya kumuua, amefanya kitu kikapelekea yeye kufa. Mfano alikuwa anatengeneza mfano umeme ala sabil mithal, au kwa mfano akawacha swichi wazi, hakujua kama huyu mrithi wake atakuja pale, atakuja kugusa kwenye umeme na itapelekea yeye kufariki. Hakuwa na makusudio hayo kabisa, wala pengine hakuwepo yule ambaye anamrithi wakati walipoacha ile swichi wazi, lakini kama hanika kidogo kaghafilika, yule akaja ambaye anamrithi akagusa umeme akafariki. Kwa hivyo hapo hakukusudia kabisa kumuua, na mfano wa sababu kama hizo. Lakini pamoja na hayo ananyimwa mirathi kwa ajili ya kuifunga hii njia inayopelekea katika uovu, kwa sababu yeye hakukusudia, lakini mwingine anaweza kuwa amekusudia, lakini ametumia njia ambayo haimuoneshi wazi wazi kwamba amekusudia kuua. Kwa ajili hiyo amezuiliwa kurithi hata ikiwa hakuua kwa kukusudia. Kwa hivyo hapo ndipo ilipochukuliwa dalili hii katika dalili za kisheria, nayo ni kufunga njia inayopelekea katika uovu, na maulama wa madhehebu yetu wakaitumia njia hii katika suala hili la kuwaharamishia wanaozini kuoana. Na kama tulivyosema, hii ni rai vile vile ya adad katika masahaba, yani wane katika wao imepokelewa wazi wazi kwa wamesema mwanamume yote atakayezini ni mwanamke kisha akamuoa, basi watakuwa ni wenye kuzini milele, kama ilivyopokelewa kwa Ali ibn Abi Talib na Aisha umm almu'minin wal Bara ibn Azib na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhum ajma'in. Na tumeona namna gani Umar bin Khattab radhiyallahu anhu aliwafarikisha Walioana wakati idda ya mwanamke haijamalizika na wakawahi kuingia ndani wakati idda haijamalizika, aliwapa adabu halafu akawafarikisha wasikutane tena katika ndoa. Bila shaka hakuwapa adabu ya uzinifu kwa sababu palikuwa pana shubha kwamba wao walikuwa wameoana, japo kuwa ndoa yao haikusihi, sio zina ya waziwazi. Lakini pamoja na hayo akasema hawakutani tena katika ndoa milele. Basi kefu hawa ambao wamezini zina ya waziwazi, vipi waruhusiwe kuoana tena baada ya hapo? Kwa hivyo hili ni swala la khilafu kama tulivyosema, na kama alivyosema Sheikh Al-Khalili, lakini katika madhhabi yetu hairuhusiwi kabisa mtu kumuoa mwanamke aliyezini naye. Sasa kwa hivyo suala la pili la mwenye kuuliza kwamba nini hukumu ya wale ambao wanafumaniwa wakizini halafu wakafungishwa ndoa. Kweli kuna baadhi ya nchi mahakama zao zinawalazimisha waliozini waoane ikiwa pana mashtaka, mfano ya familia ya mwanamke, basi analazimishwa yule mwanamume amuoe yule mwanamke ambaye amezini naye. Kwa hivyo ikiwa kalazimishwa kumuoa na mahakama, basi mahakama haitomlazimisha asimwache mwanamke huyo. Kwa hivyo ikiwa anafuata kauli hii ya madhehebu ya Kiibadhi, anatakiwa atengane naye huyo mwanamke, kisha ampe talaka, asikutane naye tena katika ndoa. Kwa hivyo ikiwa wanafuata kauli hii, hivyo ndivyo wanavyotakiwa wafanye ikitokezea wamelazimishwa kuoana, wasikutane kindoa mpaka wapeane talaka na wasikutane tena katika ndoa. Ama kama wameamua kufuata kauli nyingineyo, kama wanafuata kauli ya madhehebu nyinginezo, basi kwa hivyo ikiwa wanafuata huko, kwa wale wanathibitisha hiyo ndoa. Kwa hivyo hilo ni shauri lao wenyewe. Lakini kama wanataka kufuata kauli ya kwamba hii ndoa ni haramu, mahakama haitowalazimisha wasiachane na walazimisha waoane, na kwa hiyo wanaweza kukaa bila kukutana kindoa mpaka wapeane talaka na watengane, wasikutane tena katika ndoa. Wallahu aalam.